Jioni ya leo kuna somo nataka tujifunze kidogo kwa wale ambao pengine mmekuja na notebook au mahali pa kuandika, tunaweza tukaandika kichwa cha somo letu ambalo tunataka tujifunze jioni ya leo, namna ambavyo shetani anafanya kazi kupitia nguvu zake. Namna ambavyo shetani anafanya kazi kupitia nguvu zake. Tutaongozwa na kitabu cha Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 aya ya 3 mpaka aya ya 4. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 aya ya 3 mpaka aya ya 4. Kichwa cha somo kinasema namna shetani anavyofanya kazi kupitia nguvu zake. Kuna nguvu nyingi sana za yule mwovu shetani, lakini mimi nimezigrupu kwenye magrupu mawili, na haya magrupu mawili ndo nataka tuyatazame. Grupu la kwanza au aina ya nguvu za shetani ambazo anafanya kazi kupitia watu au anazotumia kuwatesa watu ni nguvu za giza ambazo ziko ndani ya mtu. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya kwanza ni aina ya nguvu za giza ambazo ziko ndani ya mtu. Aina ya pili ni aina ya nguvu za giza ambazo ziko nje ya mtu. Yaani yeye kama yeye ukimuona hana nguvu za giza, lakini hizo nguvu za giza zinaweza zikawa ziko kwenye kazi yake. Kuna zile aina ya nguvu za giza ambazo wewe hazishughuliki na wewe kabisa, lakini zinashughulika na mambo yako. Zinaweza zikawa zinashughulika na biashara yako au kazi yako, lakini wewe kama wewe hazishughuliki na wewe, ila zinashughulika na kile unachokishika au unachokianzisha. Ndio maana unaweza ukakutana na watu wanaambia, nimesali sana, nimeombewa sana, lakini hii hali bado siinuki, sijui ni nini kinanisumbua. Yeye kama yeye hata awekewe mikono na papa hawezi akamanifesti kwamba au hawezi akaashiria kwamba ndani yake kuna nguvu za giza. Lakini hizo nguvu za giza zinaweza zikawa ziko kwenye miradi yake. Akishika tu vitu haviendi, akianzisha tu kitu hakiendi, au zikawa ziko kazini. Kwa hiyo hizi ndo zile nguvu za giza ambazo ziko nje ya mtu. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto, hiyo tuliyosema sura ya 10 aya ya kwanza aya ya 3 mpaka ya 4 inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hili ndo somo letu litakalo tusimamia kwa hiki ambacho tunaendelea nacho kujifunza. Sasa tuanze na aina ya kwanza ya hizi nguvu za giza, namna ambavyo zinafanya kazi. Tumesema aina ya kwanza ya nguvu za giza ni zile ambazo ziko ndani ya mtu. Hizi ni zile nguvu ambazo zinaweza zikawa zinamletea mtu magonjwa ya mara kwa mara na asijue. Au hizi ni zile nguvu za giza ambazo zinaishi ndani ya mtu. Pale kwa mfano tunapofika labda wakati wa kusali au kuomba, unasikia mtu anapiga kelele. Maana yake ni kwamba anakuwa yuko amemilikiwa, au hizo nguvu za giza zinakuwa ziko ndani yake. Au wale watu ambao unasikia akianza tu kusali anapata usingizi, anajikuta tu amesinzia, lakini kwenye mambo mengine anaweza akakesha. Lakini linapokuja kwenye swala la Mungu, kwa sababu wanatafuta nguvu zingine, unajikuta tu anapata hiyo hali. Hizo ni nguvu za giza ambazo ziko ndani ya mtu. Sasa hizi kwa upande wa wanaume zinafanyaje kazi ambazo ziko ndani ya mtu? Kwa upande wa wanaume zinafanya kazi kupitia tabia. Wengi huwa kuna zile notion ambazo wengi wanasema kwamba wanaoanguka sana mapepo ni wanawake. Ikifika kwenye hiyo pointi wanajitoa kwamba wanaume wao hawana nguvu za giza. Wanakosea sana. Nguvu za giza zinaweza zikaishi kwenye maisha ya mtu kupitia tabia yake. Mathalani, unaweza ukajikuta una tabia fulani labda ya ulevi, lakini ukiombewa uko kawaida. Lakini ikija kwenye hali ya ulevi, ni kiwango ambacho unakuwa hauwezi ukajizuilia. Na huo huo ulevi unaweza ukawa mlango wa kutafuna kipato unachokipata. Lakini ni vigumu sana kuelewa kwamba ni nguvu za giza. Kwa nini? Kwa sababu haujawahi kufili aina yoyote unapoombewa. Lakini kumbe zinafanya kazi kupitia tabia. Kwa hiyo kupitia ile tabia zinaweza zikasababisha hata kama ulikuwa na mke au mume, mnaachana kwa sababu moja tu, ulevi. Yaani mambo mengine unaweza ukajikuta uko sawa, lakini akwambia kwa sababu ya ulevi. Kwa sababu ya ulevi unaweza ukajikuta una vigezo vizuri sana, lakini kila unapopata pesa inaishia kwenye ulevi. Hizo ziko ndani ya mtu, zinamdrive huyo mtu kupitia tabia yake. Au unaweza ukajikuta una tabia ya umalaya sana, kwa sababu Mungu anakataa hiyo tabia ya umalaya. Obvious, kama unayo maana yake ni kwamba wewe ni agent wa shetani. Lakini hata uende popote pale, unaweza ukajikuta hazionekani, lakini zinafanya kazi ndani yako kupitia tabia. Yani it's like wamekuvalisha tabia fulani. Alikuwa ni mshirikina. Sasa kwenye ile parokia tulioenda, tuliokuwa tunatoa semina, alikuja, lakini lengo lake is like alitaka kuzuia kile kilichokuwa kinaendelea pale ili watu wasipokee vizuri. Sasa tumefundisha vizuri, yuko kanisani. Ukafika muda wa kuabudu Ekaristi, bado yuko kanisani. Sijui nini kilimtokea, akawa amepoteza fahamu. Na alipopoteza fahamu, akaviringita kutoka kule alikokuwa amekaa mpaka huku mbele ambako nilikuwa nimepiga magoti tunasali. Mimi sikushughulika naye, tukaendelea kusali mpaka tukamaliza kuabudu Ekaristi. Waumini wakatawanyika kwenda nyumbani, lakini yeye akawa yuko pale pale. So father akaniambia, huyu mtu inatakiwa tumuone, naona bado amelala.
Akachukua maji ya baraka akamnyunyizia yule mwamba maji ya baraka. Baada ya kumnyunyizia maji ya baraka akaanza kupiga kelele. Baada ya kupiga kelele akawa it's like anatoa siri namna ambavyo anaweza akaangamiza maisha ya mtu kupitia tabia, namna ambavyo wanaweza wakahangaisha wakamaliza maisha ya mtu kupitia mawazo. Kwa hiyo wewe ukawa unachukua maamuzi, lakini maamuzi ambayo sio ya busara, na mwisho wa siku hayo maamuzi yanakugharimu kwenye maisha. Wewe unaona kabisa kwamba ni sahihi mimi kufanya haya maamuzi, lakini hayo ni maamuzi ambayo umependekezewa. Akasema kuna watu tunaweza tukawavalisha sura ya hasira, akawa ni mtu wa hasira sana, na hiyo hasira ikamletea madhara kwenye maisha yake. Kwa mfano, wanataka uue, utavalishwa vazi au roho ya hasira. Mwisho wa siku, labda siku umetofautiana kidogo tu na mke wako au mume wako, ukajikuta unamgusa tu kidogo au unampiga kidogo tu unaua. Na baada ya hapo serikali inachukua mkondo wake au jamhuri inachukua mkondo wake, unafungwa gerezani maisha. Lakini kumbe kuna hali ulitengenezewa ukafikia huo uamuzi, haukuwa wewe. Ndio maana baada ya kuwa labda umetenda hilo tukio unaanza kuregret, au ukiwa gerezani unaanza kujiuliza, hivi ilifikaje na ilikuwaje mimi nikachukua haya maamuzi? Kumbe ulivalishwa tu alafu ukaachwa. Ni kama vile Yuda alivyopewa pesa ili amuuze Yesu, ili amsaliti Yesu. Angalia, baada ya kutenda lile tendo alilotenda Yuda, baadaye zile hela alizirudisha kwa wale washikaji waliompa zile hela, alafu akaenda kuregret. Na hata hakuna aliyezipokea zile hela baada ya kuwarudishia, akasema hizi ni hela, ni pesa za laana. Mshikaji maamuzi aliyoyachukua ya haraka ni kwenda kujinyonga. Kwa hiyo hizi ni nguvu za giza ambazo shetani anaweza akafanya kazi kwenye maisha yako kupitia maamuzi. Yaani atahakikisha tu kila maamuzi unayofanya kwenye maisha yako sio maamuzi sahihi, maamuzi ya kuregret kwenye maisha yako yote. Anakufunga, anakupini kwenye hilo eneo. Kwa utakaa tu kila muda unajijutia ndani, ilikuwaje, ilikuwaje, ilikuwaje. Nguvu za giza zinazofanya kazi ndani ya mtu. Na saa ingine sio rahisi sana uelewe. Kwa nini? Kwa nini sio rahisi sana uelewe? Wakati mwingine unaweza ukasema ni nature au saikolojia ya mtu, lakini shetani anaweza akapita kwenye engo hiyo hiyo ambayo wewe mawazo yako yatakupelekea huko kwamba haya ni tumeumbwa hivyo, ni maumbile hivyo. Kumbe ndani kuna hali fulani ambayo inafanya kazi ndani yako na bila kujua kwamba ni nguvu za aina gani. Aina ya pili ni hizo nguvu za giza zinazofanya kazi nje ya mtu. Monitoring spirit, zina monitor unachofanya. Iko hivi, kuna watu ambao wao kuanzisha mambo au miradi sio shida kwao, lakini kuendeleza ile miradi ndio shida kwao. Yaani kuna watu wao kutafuta mtaji mpaka wakaupata sio shida, Lakini kuendeleza ule mtaji, shida inaanzia hapo. Baba mmoja alikuwa anafikiriwa kuteuliwa kwenye nafasi ya juu serikalini. Sasa baada ya ile vetting akawa amependekezwa kwamba huyu atatufaa kwa sababu utendaji kazi wake kazini ni mzuri. Kwa hiyo wale maskauti wa kufanya vetting, kwa sababu ilikuwa ni nafasi kubwa serikalini, kaambia fanya, hebu muasesi muone hizi monitoring spirit, zile kazi ambazo zinafanya zile nguvu za giza ambazo zinafanya kazi nje ya mtu au kwenye kazi ya mtu, zikainuka. Yule baba akaugua ghafla. Baada ya kuugua, wale watu waliokuwa wanafanya vetting wakapata taarifa kwamba yule mtu ambaye tumempendekeza kwenye hii nafasi ana changamoto ya kiafya sana. Kwa hiyo ikiwa tunampa hii nafasi tutakuwa tunamuonea. Kwa hiyo is better akatafutwa mtu mwingine wa kushika hii nafasi. Huyu tuachane naye. Kwa nini? Ana changamoto ya kiafya hii na hii, na tunavyozungumza hivi yuko hospitalini. As you know, kuna watu ambao kila wanapotaka kuinuka wao wanakutana na mashambulizi ambayo sio ya kawaida. Kwa nini? Zile monitoring spirit zinakuwa zimejua kwamba majira ya huyu mtu kuinuka yamekaribia. Kwa hiyo zinaweka blocks. Kwa hiyo vetting wakarudi kwenye mamlaka ya uteuzi, sema huyu mtu kwenye hii nafasi hata fit. Akatafutwa mwingine. Mwingine alipopatikana tu, huyu baba akapona ule ugonjwa wake. Kanisa Katoliki ni nzuri sana. Huwa tuna mtu anaitwa malaika mlinzi. Huwa tuna malaika, kila mtu ana malaika wake mlinzi. Ndio maana tunasali malaika mlinzi wangu nilinde katika hatari za roho na za nini. Vivyo hivyo shetani pia ana malaika wake waasi wanaowamonita watu, wanaomonita eneo la familia, wanaomonita eneo la kibiashara, wanaomonita eneo la kiroho, yani wanamonita. Kwa hiyo unaweza ukawa shetani naye anafanya follow up, amemleta mwasi wake kukumonita kwenye kila unachotaka kukifanya. Kwa mnaofanya kazi serikalini mnaelewa. Unaweza ukapata appointment kutoka juu ikaja ikafika kwa bosi wako. Yaani hilo unataka kupata promotion na bosi wako akawa amepata appointment yako kabisa, pengine hata na barua ameandikiwa kwamba huyu mtu anatakiwa apande daraja au anatakiwa aende nafasi hii. Unashangaa bosi wako anaificha ile barua yako. Sio kitu cha kawaida. Hao monitoring spirit wanaweza wakafanya kazi kupitia huyo bosi wako. Kwa hiyo unakuja kutafutwa baadaye kwamba wewe, mbona tulikuandikia barua unatakiwa kuwa somewhere, kwa nini bado uko kwenye hilo eneo ambalo upo leo? Unashangaa, mimi mbona barua sijawahi kuiona? Au saa nyingine inatafutwa inakosekana. Imekuwaje hii kitu? Nguvu za giza zinazofanya kazi nje ya mtu zinamonita kila anachokifanya huyo mtu, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye siasa, iwe ni kwenye kilimo. Hujawahi kukutana na mtu amekuahidi kabisa kwamba mimi nitakupa mtaji, mimi nitakusaidia kwenye hili, lakini ule muda unapofika Unashangaa yule mtu anagairi ghafla, unashangaa huyu mtu kwa nini alinipa matumaini kiasi hiki, alafu imefika kwenye hii hatua ananigeuka tena. Haujawahi kuona watu ambao wana ndugu wengi sana serikalini? Yaani una ndugu ambaye yuko serikalini ambaye anaweza akapiga simu moja tu kapata ajira, lakini unakuta yuko mtaani. Yaani yuko tayari asaidie wengine watu baki, lakini wewe asikusaidie. Na hizi nguvu za giza zinazofanya kazi nje ya mtu huwa zinainuka sana pale ambapo mtu huyu anataka kuinuka au anataka kwenda kwenye majira mapya ya mafanikio ya maisha yake. Zinajitokeza pap. Na zikishajitokeza zinaweka blocks. Unakuwa hauwezi ukamove. Tunaposali sala ya malaika mlinzi kwamba malaika mlinzi wangu unilinde katika hatari zote za roho na za mwili, hatuigizi. Kama kuna hatari za kimwili, ujue kwamba kuna hatari za kiroho ambazo zipo na zilizo mbaya zaidi kwenye maisha ya mtu. Hizi nguvu za giza zinazofanya kazi nje ya mtu ni zile ambazo zinaweza zikahakikisha kwamba kila unapotaka kutengeneza chaneli nzuri ya kuwa kwenye level nzuri zina manifest. Dada moja nilikutana naye akawa ananiambia kwamba mimi kuingia kwenye mahusiano sio shida kabisa, na kila napoingia kwenye mahusiano, tunapokaribia tu kwenye hatua ya kwenda kutambulishana au naenda kutambulishwa nyumbani, shida huwa inatokea. Na shida huwa inatokea upande wangu, sio kwa mwanaume. Yaani wanaume wote ambao mimi wameniacha kwenye maisha, mimi ndo nimewakosea, sio wao. Wao wanakuwa wana nia nzuri kabisa na mimi, lakini kitu ambacho huwa kinatokea ni kwamba ikitokea labda wiki ijayo huyo mwanaume wangu anaenda kunitambulisha kwao, kabla ya hiyo wiki kufika, huwa shida inatokea kazini kwangu. Na ile shida inapotokea kazini kwangu, nakuwa sina utulivu mzuri. Kwa hiyo nakaa naamua, je, sina uhakika kama huyu mwanamume atanioa, na huku na changamoto ya kazi, kipi? Ngoja kwanza ni concentrate kwenye kazi yangu, niachane na huyu mwanaume kwa sababu sina uhakika. Lakini kazi yangu yenyewe na uhakika nayo, lakini huyu mwanaume mpaka sasa yeye sina uhakika naye. Kwa unakuta hamzingatii tena yule mwanaume. Unaweza ukakuta sasa huyu mwanaume atapiga simu nyingi, lakini unakuta huyu dada hayuko kwenye hali ya utulivu. Kwa unakuta anamuignore tu, anamuignore tu, anamuignore tu. Yule mwanaume anaamua kuingia mitini. Kwa nini hizi nguvu za giza zinazofanya kazi nje ya mtu zimejua kabisa kwamba huyu mtu anataka kwenda kwenye eneo fulani au anataka kupiga hatua fulani? Sasa zinajitokeza. Na hizi nguvu za giza zinazofanya kazi nje ya mtu zinaweza zikafanya kazi kupitia mazingira ya kazi yako, zikakuletea shida kazini, zikakuletea shida kwenye biashara kama wewe ni mfanyabiashara, zinaweza zikakuletea shida kwenye eneo la serikali, zinaweza zikakuletea shida kwenye eneo la biashara. Zinafanya kazi nje ya mtu, lakini lengo ni wewe. Ndio maana huwa ni muhimu sana kuombea makazi ya biashara unayofanya. Ni muhimu sana pia kuombea kazi yako. Ni muhimu sana kuombea hata wafanyakazi wenzako. Kwa sababu gani? Hauwezi ukajua shetani anamtumia yupi hapo kazini kuhakikisha kwamba wewe haupigi hatua ya aina yoyote.
Ni muhimu sana kulizingatia hilo. Unaposali juu ya mazingira yako ya ndani, lazima pia usali juu ya mazingira yako ya nje. Ukisoma Injili ya Mathayo ile sura ya 13 aya 24, nasema, akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Ile aya 36 inasema, kisha Yesu akawaaga makutano akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Tumsifu Yesu Kristo. Anatolea mfano wa mkulima kwamba ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Naendelea kusema, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Wewe unaweza ukawa ni mfanyakazi, shetani akapanda magugu kwenye biashara, kwenye kazi yako. Anaweza akayapanda magugu kwa bosi wako au miongoni mwa wafanyakazi wenzako. Wewe huku unafurahia kwamba umepata kazi, lakini amepanda magugu. Anaweza akapanda magugu kwenye ndoa yako. Anaweza akapanda magugu kwa watoto wako. Wewe umelala tu, akapanda magugu alafu akaenda zake. Kwamba anaweza akaleta tabia mpya ambazo haukuwa nazo wewe kwenye maisha yako, lakini ghafla ukajikuta una hizo tabia, magugu. Haya magugu ni mfano mzuri wa nguvu za giza zinazofanya kazi nje ya mtu. Anapanda magugu kazini, anapanda magugu kwenye biashara. Magugu gani? Anaweza akapanda magugu ya hasara tu kwenye biashara yako. Wewe ukajikuta ni mtu wa hasara tu, kumbe ni magugu. Biashara unafanya lakini hakuna kinachoonekana cha maana kwenye maisha yako. Ngoja niwaambie kitu. Bondia mzuri sio yule bondia ambaye anapokuwa uwanjani kwenye ulingo wa kupigana anarusha ngumi bila mpangilio. Bondia mzuri anayetafuta ushindi ulingoni ni yule bondia ambaye anatazama adui yake, udhaifu wake uko wapi. Ni yule bondia ambaye anatafuta ampige wapi adui yake. Harushi ngumi zake ovyo ovyo tu. Anajua kwamba kabisa kwamba huyu adui ambaye napambana naye hapa, nikimpiga kwenye eneo fulani nitamtoa knockout. Harushi ngumi ovyo ovyo. Sasa kuna Wakristo ambao sisi kweli ni Wakristo, lakini pamoja na kwamba ni Wakristo tunarusha tu ngumi ovyo ovyo. Ngoja nikwambie, siku zote shetani anafanya kazi kimkakati. Kwa hiyo usiposali kimkakati hautashinda mikakati yake. Na tupo Wakristo ambao hatusali kimkakati, ni wa Jumapili na Jumapili. Hapo katikati sio neno la Mungu hatusomi, kila kitu hivyo. Kuungama hatungami. Siku moja nilikuwa nafundisha uhusiano uliopo kati ya sakramenti ya kitubio na mafanikio ya mtu. Nikakumbuka kile kitabu cha Mithali, sijui ni sura ngapi ile, nasema azifichaye dhambi zake hatafanya nini? Bali aziungamaye atafanya nini? Atafanikiwa. Sasa hajasema atafanikiwa kwenye nini? Kwa nini hajasema? Kwa sababu kila mtu anafanya kazi kulingana na eneo aliloitiwa kwenye maisha ya kwake.
Kwa hiyo ameweka blocks kwamba hauungami. Kwa tafasiri nyingine ni kwamba hautafanikiwa. Na ndivyo hivyo ambavyo yule mwovu shetani anafanya kazi kwenye mazingira kama hayo. Ni muhimu sana akili alizokujalia Mungu ukazitumia vizuri kulisoma neno lake, lakini pia ni vizuri sana unapokuwa unasali ukasali kwa maana nzuri ya rohoni na ukasali zaidi kimkakati. Huwa kuna notion kwamba tunahukumiana kwamba huyu anayesali hivi anakosea, huyu anayesali hivi hakosei. Issue sio kwamba anayesali hivi anakosea au anayesali hivi hakosei. Issue ni kwamba ukisali kwa sauti ya chini unasali nini? Ukisali kwa sauti ya juu unasali nini? Unalenga nini? Kwa sababu kama hakuna eneo lolote unalolenga, angalieni wanajeshi kwa mfano, tuchukulie wanajeshi wa Israeli wanapotaka kushambulia eneo, kuna maeneo huwa wanayatarget kabisa kwamba tukipiga hili eneo, tukipiga tu hili eneo, tutakuwa tumemmaliza adui yetu. Kwa hiyo na shetani huwa anajua kabisa apige wapi. Akikukuta umesimama vizuri kiimani, anaweza akawapiga watoto wako. Akiona watoto wako na penyewe umesimama vizuri, anaweza akarudi akapiga uchumi wako. Akiona bado kwenye uchumi umesimama vizuri, anaweza akarudi akapiga ndoa yako. Akiona na huko umesimama vizuri, anaweza akarudi akapiga eneo lolote ambalo sasa akakupiga hata kwenye eneo la ugonjwa. Nini anachokitafuta? Anatafuta imani yako, kwamba na uhakika kabisa kwamba nikimpiga kwenye hili eneo atamkana Mungu wake. Kwa nini anafanya kimkakati? Yaani hawezi akakutesa tu bila kutengeneza mkakati. Anatafuta kwanza eneo ambalo ana uhakika kwamba akikupiga kwenye hilo eneo atakuwa amekuweza. Kwa unaposali, unapoomba, lazima usali kimkakati, usali ukiwa unalenga eneo unalotaka upate majibu kutokea hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu nataka tupate muda wa kusali mbele ya Yesu Ekaristi, basi tujiandae kumwabudu Yesu wa Ekaristi.